Mambo vipi wadau wa music industry? Kwa leo nataka nielekeze namna unavyoweza kuunganisha pitch na modulation iliyopo katika MIDI controller yako. Kuna jamaa ameniuliza kwamba mbona kitufe cha pitch yangu na modulation hakifanyi kazi, lakini majibu yapo hapa ni kwamba unatakiwa ufate process hapa ili pitch iliyopo katika MIDI controller yako iweze kusoma katika FL yako na katika kinanda unachokipiga. Kwa mfano mimi hapa nimechagua kinanda hichi hapa kinaitwa Harmless, iko katika FL kabisa cha FL, na vitufe ambavyo nazungumzia ambavyo ni pitch na modulation ni hivi hapa, nionyeshe hapa namna kuviweza, unaweza kutumia hii hapa pitch, hii hapa ni modulation. Sasa unafuata hatua hizi hapa. Mfano hapa una hiki kinanda, kabla hujakiunganisha na pitch yako kina sound hivi, unakuta kina sound kawaida kabisa. Sasa ili uweze kuunganisha, hatua ya kwanza unatakiwa uje hapa. Ukishafika hapa, unatakiwa uje sehemu hii hapa kwa pitch, uta right click, utakutana na kitu hichi hapa kimeandikwa link controller, unatakiwa upaguse. Ukishapagusa sasa, mimi huwa nimeshawahi kupatumia hapa, unakuta hapa pana kwa auto detect pamewasha tayari, lakini chenyewe kawaida huwa kinakuwa katika muonekano huwa hakijawasha. Kwa kama kitakuwa hakijawaka, wewe unatakiwa uwashe hapa. Ukishawasha ya hapa kwenye accept, kubali. Ukishakubali, unatakiwa uje hapa tena kwenye link to controller. Kama unavyopagusa unaenda kwenye pitch yako, unakizungusha kile kitaili cha pitch katika controller yako hivi, utakuta hii sehemu inazunguka. Hakikisha hii sehemu ya unavyozungusha kitaili kichopo katika MIDI controller yako, hakikisha hapo panafanyaje, panazunguka, ambapo ukipiga kinanda chako sound yake itasikika hivi. Nadhani umeona utofauti wa mara ya kwanza kabla hatuja connect na baada ya kuconnect. Lakini pia kuna kitufe kingine pembeni yake katika MIDI controller yako kinaitwa modulation. Sasa hii inapatikana hapa, imeandikwa mode X na mode Y. Sasa na hapa kama kawaida issue ya kufanya, una right click, unakuja hapa kwenye link to controller, utawasha kama palikuwa pamezima utawasha, kama palikuwa hivi maana utaminya hapa ili pawake. Baada unakuja hapo na accept, unakuja na hapa tena una right click, utapa link to controller, unawasha. Kama palikuwa pamezima unawasha. Baada hapo na accept. Unakuja kwenye kitaili chako cha modulation, una test kama kinafanya kazi. Kuta hii hapo inafanya kazi. Kwa tayari utakuta umeshafanikisha kuunganisha pitch na umeshafanikisha kuunganisha modulation na FL yako na kinanda chako unachopiga. Ukija hapa kwenye pitch unakuta kama kawaida kinafanya kazi. Ukija kwenye modulation nayo inafanya kazi. Hiyo ndio njia ambayo unaweza kuunganisha pitch yako na MIDI controller yako. Bila kufanya hivyo, na MIDI controller yako haiwezi ikadetect moja kwa moja, haijaunganishwa kiwa, ni lazima uconnect kwa kutumia hizo njia. Kwa hiyo mimi naomba niishie hapo na nikushukuru kwa muda wako kwa kuitazama hii tutorial. Mungu akubariki sana sana. Usubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Na niwatakie majukumu mema katika kazi zenu na pambano ya hii music industry. Kwaherini.